Na sisi hapa Tanzania wafuasi wa Ahlul Bait Mashia, hususan hapa Kigogo, makao makuu ya TAC Jumuiya ya Shia, leo hii tunapandisha bendera hii, dalili ya kuanza masiku haya ya maombolezi. Lakini bendera hii iliyopandishwa ni bendera ya kuthibitisha kwamba ile damu iliyomwagika katika ardhi ya Karbala, damu ile bado ipo hai na inafanya kazi, na ndiyo maana leo tumekusanyika hapa tunainyanyua bendera ya Imamu al-Hussein ambaye alitoka yeye na kizazi chake kwa ajili ya kupinga dhulma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuafikisha kufika siku ya leo Jumapili ya tarehe 7 katika mwezi wa Muharram mwaka wa 1448 Hijiria. Katika kila mwaka ndani ya mwezi wa Muharram hujitokeza maombolezo ya Mashia Marafidha ambayo huwa ni kumbukizi juu ya kifo cha shabun min shababi ahli aljanna au sayyidun min sayyidi shababi ahli aljanna, kifo cha kijana kiongozi miongoni mwa viongozi wa watu wa peponi ambaye ni Al-Hussein ibn Ali. Kifo hiki kilitokea tarehe 10 katika mwezi wa Muharram mwaka wa 61 wa Hijiria. Lakini swala la vifo Uislamu unalizingatia na unalijua na umelielezea. Kwenye Qur'an Suratu Az-Zumar, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Na katika Suratul Rahman Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kilichopo juu ya ardhi, kila kilichopo ulimwenguni kitaisha na utabaki uso wa Allah dhul jalali, mwenye utukufu, wal ikram, na ukarimu. Kukufa kupo ni swala ambalo lipo, lakini kifo ni mtihani, kama anavyosema Allah katika Suratul Baqara, wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarati fabashshiris sabirin, tutakupeni mitihani ya vitu mbalimbali, miongoni mwa hofu na njaa, wa naqsin min al-amwali wal anfus, lakini pia na mapungufu katika mali na nafsi. Unaweza ukawa tajiri leo, kesho zikapungua. Unaweza ukawa una mtoto leo, kesho akafa. Ni swala ambalo lipo, wala hakuna anayeweza kulikwepa na halikuepeki. Lakini Allah akasema, wabashirie ewe Muhammad wenye kufanya subira. Ukipatwa na njaa, ukapatwa na hofu, ukafiwa, ukafilisika, kuwa na subira. Katika matunda, wenye vilimo, ukaja ugonjwa ukaharibu matunda, kuweni na subira. Alladhina, ambao idha asabatuhum musiba, Unapowapata msiba, qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wale ambao wanapatwa msiba wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, tukiwaangalia Ashiatu Rafidha, hakika wamefiwa kama wanavyodai wao kuwa wamefiwa, na msiba huu ni msiba wa Waislamu wote, sababu ulimgusa kila Muislamu ni imani. Lakini sisi ahli sunna wal jamaa tukabaki katika misingi tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukisoma katika suratul Ankabut aya ya kwanza na ya pili, Allah anasema alif lam ra ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablikum fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Hakika Allah akisema alif lam ra, hivi wanadhani watu wataachwa tu waseme tumeamini bila kupewa mitihani? La, hakika tuliwapa mitihani wale waliokuwa kabla yao, min qablihim. Hakika tutajua, tunajua. Allah anasema hakika ninajua wale wa kweli na ninajua waongo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala masala ya vifo na mitihani mbalimbali ameyaweka makusudi katika hali ya kututaini na kutuangalia tutafanya nini pale tutakapofiwa, pale tutakapopata msiba wa aina yoyote. Kwa sisi ahli sunna wal jamaa tukabakia hapo hapo. Lakini Mashia marafidha wao wakaja na utaratibu wao mwingine. Lakini kabla sijaingia katika kuangalia utaratibu wao juu ya kudili na hiki kifo cha Al-Hussein ibn Ali, kwanza nizungumzie historia kidogo ya kifo hiki ilikuwaje. Al-Hussein ibn Ali ni miongoni mwa watu ambao waliukataa utawala wa Yazid ibn Muawiya. Na sababu iliyompelekea aukatae ni kwa sababu alikuwa anaona kwamba Yazidi hafai kuwa mtawala, na bali swala la mtawala inabidi lichaguliwe kulingana na shura, kwamba watu wakae shura, Muhajirin na Ansar wamchague khalifa waumini. Lakini kwa nini Yazid alikuwa mtawala? Muawiya bin Abi Sufyani alipokuwa mtawala aliziangalia au aliuangalia Uislamu katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza aliuangalia Waislamu wa Iraq. Akaona kwamba Iraq kuna fitna, ni watu wa fitna, kuna makhawarij kule, na wao wanasubiri upenyo ili wamchague kiongozi. Akawaangalia watu wa Madina, akagundua kuwa watu wa Madina pia wanataka kumchagua mtawala. Akawaangalia watu wa Banu Umayya, na ni wale watu wake, akagundua kuwa hawa watu wa Banu Umayya hawamridhii yoyote isipokuwa Yazid bin Muawiya. Kipindi hicho ni Sham, na Sham inakusanya nchi tatu: Jordan inaikusanya Palestina na Syria. Kwa kipindi hicho hiyo ndiyo Sham. Lakini akaangalia hizi pande tatu zote, ni ipi pande yenye nguvu serikalini, nguvu ya kisiasa na nguvu ya kijeshi? Akagundua ni Bani Umayya. Lakini alipomwangalia mwanae Yazid bin Muawiya akamuona kuwa ni kijana ambaye ana khibra ya vita na ana siasa nzuri ya uongozi na ana istiqama katika dini yake. Kwa ajili ya kuzuia fitna, ikabidi kabla ya kufa aache Aache mrithi wake. Alimchagua akiwa hai, na wale Waislamu wa pande zote hizo wakampa bai'a isipokuwa watu wawili, isipokuwa Al-Husayn ibn Ali na Abdullah ibn Zubair. Basi baada ya Muawiya kufa, Al-Husayn akachukua utawala, Yazid akachukua utawala, lakini Husayn akaendelea na msimamo wake. Akatoka Madina akahamia Makka. Alipofika tu Makka, watu wa Kufa ambao Muawiya aliwaogopea wakaanza kumtumia barua kila siku kila siku kila siku za kwamba njoo uwe mtawala wetu, sisi hatujampa bai'a nani? Yazid. Hali ya kuwa tayari walikuwa washampa bai'a. Katika kipindi hicho Husaini akamtuma ndugu yake alikuwa anaishi Madina, Muslim bin Aqil, akamwandikia barua akasema, nenda Kufa ufanye upelelezi, je, ni kweli? Akatoka akaenda mpaka Kufa, akafikia kwenye nyumba ya mtu mmoja anaitwa Muslim ibn Ausaja. Baadaye akahamia kwa Hani ibn Urwa, na wakakusanyika kwake, wakampa mkono wa utiifu kwa niaba ya Husaini watu 12,000. Imekuja na hiyo imethibiti katika riwaya aliyosimulia Hussein Said al-Amin Hussein, mwanachuoni wa Kishia. Hapa hapana, huyu amesimulia kuwa walimpa bai'a watu 20,000. Kwa ziko riwaya tatu, 12,000, 18,000, 20,000. Hizi riwaya zote zipo, lakini almuhimu alipewa bai'a kwa niaba ya Hussein. Akamwandikia barua Hussein akamwambia, inna raida la yakdhibu ahlahu, hakika mpelelezi jicho la, yani kwa sababu mpelelezi anaitwa jicho, hakika mpelelezi hamdanganyi aliyemtuma bwana wake. Faaqbil hina taqra kitabi hadha, anza safari utakaposoma barua yangu hii. Hussein alipopokea barua tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja yaumu tarwiya, akaanza safari kuelekea Kufa. Kabla ya kuanza safari, walimpa nasaha masahaba, wakamwambia huko unakokwenda sio, hao watu wanakuita katika fitna. Na katika nasaha mashuhuri ni nasaha ambazo alipewa na Ubaid na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, akamwambia akhbirni in kana, sema akhbirni in kana da'auka ba'da ma qatalu amirahu, hebu niambie kama wamekuita baada ya kumuua amiri wao, sababu amiri wao kipindi hicho ni An-Nu'man bin Bashir sahaba. Kama kweli wamemuua huyo amiri wao, wanafau aduwahum, na wakamfukuza adui wao, kwa maana adui wao yani ule utawala wa Bani Umayya, wadhabatu biladahum, na wamedhibiti ile miji yao inayopatikana Kufa, wameidhibiti iko chini yao. Fasiri ilayhi, basi nenda kwao. Wa in kana amiruhum hayyun, lakini kama amiri wao yuko hai, wa huwa muqimun alayhim, na bado anaishi juu yao, yani muqimun alayhim, anaishi akiwa yuko juu yao kiutawala, qahirun lahum, alafu anawateza maguvu, wa umaluhu tajaba biladahum, na wafanyakazi wa amiri huyo kama wameenea katika hiyo miji yao inayopatikana Kufa, fa innahum inma da'auka lilfitna, hakika wamekuita kwa ajili ya fitna, walqital, na kwa ajili ya vita, wala amanu alayka an yastafizu alayka, mimi sina amani kabisa. Hawa ukienda watawachochea watu, wayuqallibu qulubahum alayka, na watabadilisha nyoyo zao ziwe dhidi yako.
Wala amanu alayka, asema fayakunu alladhi da'auka, atakuja kuwa yule aliyekuita ashadda an-nasi alayka, ni mtu mbaya zaidi kuliko ni mtu mbaya zaidi dhidi yako. Husaini akamwambia inni astakhiru Allah wa anzuru ma yakunu, mimi nitafanya istikhara kisha nitaangalia hali itakuwaje. Lakini bado akawa na msimamo wake, akaondoka. Alipokuwa njiani anaenda, akapata taarifa kutoka kwa Muslim ibn Aqil. Sasa Muslim ibn Aqil alikamatwa. Alipokamatwa akamtumia barua ya kumzuia, akamwambia watu ondokeni huko, nishakataliwa. Lakini Banu Aqil wakagoma, wakasema sisi hatuwezi kurudi mpaka twende tulipe kisasi cha ndugu yetu aliyeuawa Muslim bin Aqil. Kwa hiyo Hussein akasonga mbele hivyo hivyo. Lakini yule An-Nu'man bin Bashir mtawala wa Kufa akawa amebadilishwa, akaletwa mtawala mwingine anaitwa Ubaidullah bin Ziyad ambaye alikuwa ni mkali katika siasa yake, na ndio aliyemkamata Muslim bin Aqil mpaka akapelekea akamuua, akamkata kichwa juu ya nini ya kasri, kisha akamtupa chini. Kwa Hussein akaenda. Alipofika Kufa, Ubaidullah bin Ziyad alikuwa amemkaribisha na wanajeshi 1000 wanaopanda farasi waliokuja kwa sura ya kumpokea, akawakataa kwa sababu ashajua kuwa huku ishasalitiwa. Akashika njia ya Qadisiyah ili aelekee Sham. Alipofika Karbala akauliza hii ardhi inaitwaje? Wakamwambia inaitwa Karbala. Akasema bal karbun wa balaa, hii ardhi ni ardhi ya matatizo na majanga hii. Na ni kweli akakutana na jeshi la watu 4,000 ambao lilikuwa linaongozwa na Umar ibn Sa'd ibn Abi Waqqas, mjukuu wa Sa'd ibn Abi Waqqas sahaba, mwanae Sa'd ibn Abi Waqqas ambaye ni sahaba. Na jeshi lile la watu 1000 lilikuwa linaongozwa na Al-Hurr ibn Yazid. Alhasil ni kwamba alipofika pale akawakuta watu, alimkuta Shi'ith ibn Abjar, akamkuta Qais, akaanza kuwaita, hivi nyinyi si mliniandikia barua kwamba nije niwe mtawala wenu? Wakasema hapana, ya kuandikia barua sisi hatuja kuita. Basi akawaambia msiniue, ila nakupeni option tatu. Moja, niacheni nirudi nilipotoka Makka. Pili, nipelekeni kwa Yazid bin Muawiya ambaye ni khalifa wa Uislamu, nimpe bai'a, kwa sababu nyinyi naona mshanisaliti, mmejiunga na Ubaidullah bin Ziyad. Nyinyi mliniita lakini mmenisaliti, sababu Ubaidullah bin Ziyad aliwashawishi wale kwa mali na vitisho, wakamtelekeza Hussein na Muslim, wakajiunga naye. Jambo la tatu, nichukueni nipelekeni mipakani kwenye majeshi yanayolinda nchi za Kiislamu, ili nikifa nife nao, nikineemeka nineemeke nao. Taarifa hii ikachukuliwa ikapelekwa kwenye kasri kwa Ubaidullah ibn Ziyad, gavana. Gavana alipopokea taarifa akaikubali, lakini mshauri wake Shamir akagoma, akamwambia wewe bwana, ukikubali tu utakuwa umejiharibia CV yako. Mlazimishe aje hapa, ashuke chini yako, umsamehe wewe usifiwe, au umuue wewe uonekane wewe umemwadhibu msaliti. Akashawishika, akashawishika, akachukua ule ushauri aliopewa akamtumia Hussein. Hussein akaukataa. Sasa mimi ni mtu sharifu, siwezi kuwa chini ya Ubaidullah bin Ziyad, mimi ni gavana, mimi ni sahaba, sahabiyun la yakunu tahta alwali abada, hawezi kuwa chini ya gavana. Ikaanza vita, Hussein ibn Ali akauawa, akakata kichwa chake akiwa yeye na familia ya Mtume Watu 17 wakauawa, watu 17 katika familia ya Mtume wakauawa. Kadhalika na wanajeshi wake walikuwa wanamlinda, ukijumlisha walikufa watu 72. Kwa katika familia ya Mtume waliuawa watu 18, Al-Hussein bin Ali mwenyewe na watu wengine 17. Katika watoto wa Ali bin Abi Talib, Al-Hussein, Jaafar, Al-Abbas, Abu Bakar, Muhammad na Uthman waliuawa. Na katika watoto wa Hussein, wa Ali al-Akbar akauawa na Abdullah. Na katika watoto wa Hasan aliuawa Abdullah, Qasim na Abu Bakar. Na katika watoto wa Aqil ndugu yake Ali bin Abi Talib aliuawa Jaafar na Abdullah na Abdurrahman na Muslim bin Aqil na Abdullah bin Muslim. Na katika watoto wa Abdullah bin Jaafar aliuawa Aun na Muhammad. Ukikusanya ni watu 18 katika familia ya nyumba ya Mtume, Ahlul Bait, wakauawa. Kwa hiyo huo ni ufupisho wa kifo cha Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Kifo kilipotokea, watu wa ghulu wakaanza mambo yao ya kumlilia, kupiga makelele na mambo mengineyo mengi, mpaka siku moja Ali Zainul Abidin, imamu wa nne wa Mashia kama wanavyodai, kwa sababu Ali Zainul Abidin hakuwa Shia, na yeye anahesabika ni katika fuqaha al-Madina, katika wale mafakihi wanachuoni wa fiqh wa Madina alikuwemo. Alipowaona wanalia akashangaa sana, akasema haulai yabkuna alaina, inna haulai yabkuna alaina, hawa wanatulilia sisi. Faman qatalana ghayruhum, sasa ni nani aliyetuua sisi kama si wao? Ni nani aliyetuua sisi kama si wao? Aljawab ni wao wenyewe ndio. Kwa hawa walioanza huzuni hizi za kumlilia Hussein kaliban wazura walikuwa ni Ashia, na wao ndio walomuita Hussein, kisha wakamsaliti, wakamdhulumu, wakamuonea, wakamwaibisha. Sasa baada ya kifo hiki cha Hussein ibn Ali radhiyallahu anhu, Mashia marafidha hawa wenye ghadiri pale wakiongozwa na Hemedi Jalala kwa maeneo yetu huku Tanzania, kwa maksudi mazima wale wa viongozi wao wakazua bidaa kuu mbili, hasa hasa katika mwezi wa Muharram. Bidaa ya kwanza ni bidaa ya al-latmu, na bidaa ya pili ni bidaa ya at-tatbir. At-tatbir. Al-latmu ni nini? Anasema Ibn Faris katika kamusi yake Maqayisu Lugha, anasema at-tatbir ad-darbu ala al-wajhi bibatini ar-raha wa yuqalu latamahu yaltimuhu, kwamba ad-darbu maana yake ni kujipiga usoni kwa kutumia viganja vya mikono. Lakini mashia al-latmu kwao ni nini? Al-latmu kwa upande wa mashia maana yake huwa darbu sadri bil aidi mashuban bil bukai, Ni kupiga kifua kwa kutumia mikono, tena kipigo ambacho kinasuhubiana na kilio. Kama mnavyokuwa mnawaona wanapiga kifua, wanapiga kifuani.
الأرض خلت السماء وبما جاء به جبريل من وحي وآية أنادي بكرامة إلى يوم القيامة.
Hiyo ni al-latmu wanahiya, na kipigo hicho kinaambatana na vilio vya kimaombolezo, yani wanalia kwa kuomboleza. Wa makhshal wajhi, kadhalika na kukwangua uso. Ta'biran anil huzni, na wanafanya hivyo katika hali ya kuelezea huzuni yao, ala maqtal al-Husayn radhiyallahu anhu, juu ya kifo cha Hussein Allah mridhie. Wa yakunu dhalika min mawakibin jama'iyatin, na swala hilo linafanyika katika misafara ya pamoja, yusammunaha mawakib al-aza. Misafara hiyo wanaita kuwa ni misafara na maandamano ya maombolezo. Haithu turfa'u rayati sud, pale ambapo hunyanyuliwa bendera nyeusi, watunshadul marathi, na uimbwa mashairi ya kuombolezea. Wayabda'u an-nasu bil-latmi wan-nahibi, hapo sasa watu wanaanza kujipiga kifua, kadhalika na kulia vilio vya sauti ya juu sana. Hii taarifu ipo katika mtandao wa Kishia unaitwa Wiki Shia. Wiki Shia. Na hili tarehe 17 ya mwezi huu, mwezi wa sita huu, ndicho kilichofanyika pale Ghadir. Pale Ghadir Khum pale kilichofanyika ni kupandisha bendera ya kuanza rasmi maombolezo ya kifo cha Al-Hussein, na akatangaza moja kati ya mashehe wao kwamba leo tumepandisha bendera rasmi ya kuanza maombolezo ya kifo cha nani? Cha Al-Hussein bin Ali.
Katika mwaka mpya wa Kiislamu, tabaan sisi wafuasi wa Ahlul Bait Mashia, yanapoingia masiku haya kila mwaka ulimwenguni, wafuasi wote wa Ahlul Bait wa pamoja kuanzia mwezi mosi Muharram, siku haya ya Muharram tunakusanyika katika maeneo yetu, katika misikiti yetu, katika husainia zetu kwa kumkumbuka na kukumbuka tukio la kusikitisha, la kuhuzunisha, la kuuawa kikatili kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakiongozwa na mjukuu wake al-Imamu al-Hussein salatullahi wasalamuhu alayhi.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na sisi hapa Tanzania wafuasi wa Ahlul Bait Mashia, hususan hapa Kigogo, makao makuu ya TAC Jumuiya ya Shia, leo hii tunapandisha bendera hii, dalili ya kuanza masiku haya ya maombolezi. Lakini bendera hii iliyopandishwa ni bendera ya kuthibitisha kwamba ile damu iliyomwagika katika ardhi ya Karbala, damu ile bado ipo hai na inafanya kazi, na ndio maana leo tumekusanyika hapa tunainyanyua bendera ya Imamu al-Hussein ambaye alitoka yeye na kizazi chake kwa ajili ya kupinga dhulma, kwa ajili ya kupinga uonevu, kwa ajili ya kutaka dini ya babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama iende kama anavyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukikumbuka tukio hili tunaadhimisha uwepo wa amani, tunaadhimisha kupinga maonevu, tunaadhimisha kuto kumwagika damu za watu ambao hawana hatia bila ya sababu katika mgongo wa ardhi. Na sisi kama wafuasi wa Ahlul Baiti siku zote tuko mbele katika kuyapinga hayo yote. Kwa hiyo wito wetu kwa Waislamu wote wapenda haki, wapenda amani, kuungana katika masiku haya ya mwezi mtukufu wa Muharram kuyaadhimisha na kuungana na wale wote ambao wanakumbuka Na kupinga dhulma zinazoendelea katika mgongo wa ardhi. Haihata minna.
Kadhalika wanaonekana watoto wadogo wakiimba zile anashidi za kuombolezea, na wanaziimba kwa lugha ya Kifaris, kwa lugha ya Kifurusi, kwa sababu haya ni mambo ya Wairani wa Furusi, na wanachanganya na Kiarabu ambacho hakieleweki. Lakini zinaonekana hizi nyimbo za maombolezo zinaenda na zinatambaa mpaka wanamezeshwa watoto wadogo wadogo. Wallahi leo nimeona kikundi cha watoto wengi kama 200 wale wadogo wadogo wamefungwa vileko kichwani ambavyo vimeandikwa ya Hussein, kisha wanaimbishwa zile nyimbo za kumkumbuka Hussein, Hussein, Hussein. Wallahi watoto ambao wanapaswa kuimbishwa Qaidatun Nurania, wasomeshwe suratul Fatiha, wasomeshwe swala, leo hii wanaimbishwa nyimbo za kuomboleza.
ہن جیکوں چھوڑ بھرا ٹر ویندے ہن، اوندے پل پل ݙکھ تڑپیندے ہن۔ ہر ضرب تے ناں چا غازی دا، ہر ضرب تے ناں چا غازی دا، میݙے ویر تے زخم ݙکھا نہیں، کن تے خنجر چلا نہیں، میݙی ظالم آس مکا نہیں۔
Hasa haya ndiyo yanaendelea huko, al-latmu ndiyo hiyo. Lakini maulama wa Kishia wanaadhimisha al-latmu sana. Mfano wa maulama hao ni Al-Qummi katika kitabu chake kinaitwa Nafsul Mafhum fi Musibat Sayyid al-Husayn al-Mazlum, anasema wa kana an-nasu fi Karbala wal-Kufati wa ghairiha, walikuwa watu katika eneo la Karbala na Kufa na maeneo mengine, yakhrujuna yawma Ashura, wanatoka katika siku ya Ashura, lidharbi ala sudurihim, kwa ajili ya kupiga katika vifua vyao, wa wujuhihim, na katika nyuso zao, hazanan ala al-Husayn, kwa sababu ya kumhuzunikia Husayn. Kwa ni swala ambalo la kawaida kwao, wala halina shida. Na katika majlis, na anasema al-Majlis katika kitabu Al-Kafi kwamba innal bukaa wal-jazaa wan-nawha wad-darba ala sadri min a'zami al-qurbati yawm Ashura, hakika kulia, inna al-bukaa wal-jazaa, na huzuni ambayo inakuwa baada huzuni waljazaa, na huzuni ambayo inakuwa baada ya subira, baada ya kukosa subira, anakosa subira alafu anahuzunika. Wanauha, na kupiga makelele kwenye kulia katika hali ya kuomboleza. Wadharuba ala sudur, na kupiga juu ya vifua. Min a'zami alqurbati yawm Ashura, ni katika ibada kubwa ambazo mtu anazitumia kujikurubisha kwa Allah siku ya Ashura. Na miongoni mwa maulama ambao wamezungumzia swala hili katika maulama wa Kishia kama ilivyonukuliwa kutoka kwa Murtadha Ibad, akinukuu kutoka kwa Sheikh wa Kishia Al-Muhaddithu Al-Afkawi katika kitabu kinachoitwa Maqtal al-Husayn, amesema alladhi yustafadu min majmu'i an-nusus wa minha al-akhbar al-warida fi ziyarati al-Husayn al-mazlum walau ma'a al-khawf ala an-nafs yajuzu al-latm wal-jaz'u ala al-Husayn kayfa ma kana hatta law alima annahu yamutu fi nafsi al-waqt. Nasema jambo ambalo linachukuliwa kama faida kutoka katika mjumuiko wa dalili za wazi, na miongoni mwa dalili hizo ziko habari zilizokuja kuelezea uwajibu wa kumtembelea Husaini aliyedhulumiwa, yani kwenda Karbala kufanya ziara. Hata kama mtu atafanya safari hiyo akiwa anaogopa, anaiogopea nafsi yake, basi inafaa kujipiga katika kifua. Kadhalika Na kuhuzunika baada ya kukosa subira kwa sababu ya kifo cha Husaini, vyovyote itakavyokuwa, mpaka hata kama mtu atajua kuwa katika kujipiga huko na kuhuzunika huko atakufa, lazima mtu ajipige kifuani na ahuzunike. Hii ni taadhimu kubwa ya kukiadhimisha kitu ambacho katika sheria ya Uislamu hakifai. Nitakuja kuelezea kwa nini nasema katika sheria ya Uislamu ni kitu ambacho hakifai. Bidaa ya pili ambayo wameizua Mashia katika mwezi huu ni bidaa ya at-tatbir. At-tatbir maana yake, at-tatbir maana yake ni darbu ruus, ni kupiga katika vichwa, hata tadmia, mpaka vitoke damu, bialatin hadatin, kwa kutumia chombo au kifaa chenye ncha kali, wasikinin kabirin, na kwa kutumia kisu kikubwa, tusama tubar, kinachoitwa tubar, wa darba dhuhur, na kupiga migongo, bizanajin, kwa kutumia mijeledi ya minyororo, yani mijeledi ya chuma, hata alihmrar, mpaka migongo iwe nyekundu. Katika klipu mbalimbali zinaonekana Mashia Marafidha wakiwa wanajikata katika miili yao kwa kujipiga kwa kutumia minyororo ya chuma, kadhalika kujipiga mavisu au vitu vya mchakali vichwani na kutoa damu. Hii inaonekana sana hii. Sasa hii inaitwa at-tatbir, ni bid'a walioizua Ashia Rafidha. Lakini bid'a hii ilitoka wapi? Bid'a hii ilianzishwa karne ya 10. Leo si karne ya 14 ya Hijiria, 15. Sasa karne ya 10, miaka 400 takriban iliyopita ndio ilianzishwa bid'a hii. Na alizusha mtu mmoja anaitwa Shah Ismail Safawi, ambaye ndiye mtu wa kwanza kuvamia Iran. Sababu Iran kipindi hicho katika daula ya Ottoman Empire ilikuwa ni Iran ilikuwa iko chini ya Uislamu. Wakati khalifa wa Kiislamu kipindi hicho amezingira visiwa vya Cyprus, amezingira vile visiwa vya Ufaransa, Italia, anakaribia kuchukua ile miji ya Kiislamu, ndipo akavamia Shah Ismail Safawi katika miji ya Irani, akaua Waislamu wengi sana, ikasababisha kusitisha vile vita vya kufungua ile nchi ya Ufaransa, ikabidi arudi kupambana na hao Mashia, lakini wakamshinda wakaichukua Iran. Aliyetawalia swala hili ni Shah Ismail Safawi. Wayuqalu anna Shah Ismail qad iktabasa at-tatbira min an-nasara, inasemekana kwamba Shah Ismail alichukua hii bid'a ya tatbiri kutoka kwa manasara, haithu kanu yaqumuna bituqusin diniyatin, pale ambapo wao walikuwa wanasimamisha sherehe za kidini, ala masadi masihi, juu ya yale aliyompata Masihi kusulubiwa msalabani kama wanavyodai, japokuwa Uislamu unasema wama salabuhu wama qataluhu walakin shubbiha lahu, hawakumsulubu Isa na wala hawakumuua, lakini walifananiziwa, waliwekewa mtu mwingine. Sasa kitendo hiki cha yule aliyesulubiwa msalabani, Shah Ismail amekichukua na kukiingiza katika ushia kwamba wamlilia Hussein katika hali ya kujisurubu na kujiumiza. Allahu musta'an. Lidhalika kana yad'u an-nasara lihuduri mawakib at-ta'ziya, na ndio maana alikuwa akiwaita Wakristo kwa ajili ya kuhudhuria ile misafara na maandamano ya maombolezo. Ndugu zangu katika imani, hizo ni bid'a mbili ambazo wamezizua Ashiatu Rafidha katika mwezi huu wa Muharram, na ziko nyingi kama vile taharimu an-nikah. Shia hoi katika mwezi wa Muharram haramu Kuoa na mengineyo mengi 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 ambayo wameyazua Ashiatu Rafidha. Sasa Uislamu, sisi kama Waislamu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunapopatwa na misiba inabidi tufanye nini?